Wapenzi watazamaji, katika kipindi kingine cha maonyesho ya SIDO Nyakabindi Bariadi Simiyu, ambao leo ni tarehe 27, maonyesho haya yanaifikia kilele hapo kesho. Sasa leo ambao ndio siku ya kabla ya kilele, kuna mambo mazuri sana yanafanywa na nimekuja kwenye hili banda la kliniki ya biashara ambayo inadhaminiwa na benki ya NBC. Hebu tuwasikilize kwanza wahusika wa banda hili watupe taarifa kuhusiana na kliniki hii.
Mimi naitwa Abdalla Aluga, ni afisa mahusiano wa Benki ya Taifa ya Biashara. Sasa nipo katika upande wa wajasiriamali wadogo wadogo kama kauli mbiu inavyosema.
Yes. Tambulishe bwana.
Kwa majina naitwa Jafet Mazumila, meneja wa kanda wa NBC, kanda hii ya Ziwa. Tuko hapa katika maonesho ya viwanda ya kitaifa mkoani Simiyu, eneo la Nyakabindi. Na Benki ya Taifa ya Biashara ni benki kongwe na imebobea katika kutoa huduma mbalimbali za kibenki ikiwemo mikopo, hasa mikopo ya wajasiriamali. Kwa tuko hapa tukishirikiana na Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali katika kliniki yetu ya biashara. Kutakuwepo na madaktari mbalimbali kwa maana ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wakala wa vipimo, BRELA, EPZ na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo na ushauri wa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa ambao watafika katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Kwa kama benki kongwe Tanzania, benki ya Wazalendo, Benki ya Taifa ya Biashara, tunashirikiana na serikali ya awamu hii ya tano, serikali ya Tanzania, katika kuhakikisha kwamba viwanda, tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba ujenzi wa viwanda vya vidogo, vikubwa na vya kati vinafanyika ili kuwezesha uchumi wa kati katika nchi yetu ya Tanzania.
Wapenzi watazamaji, hiki ambacho NBC wanafanya ni kitu kizuri. Ifike mahali wa Tanzania tuweze kutambua benki zetu ni benki zipi. Benki za Watanzania ni zile ambazo zinawajali Watanzania. Wakisikia kuna jambo limetokea linalohusu maslahi ya taifa, unakuta hizo benki zipo. NBC ni moja ya benki ambazo zinawajali Watanzania na ndio maana iko hapa. Na TanTrade kusema kweli wanafanya jambo zuri kuhusiana na hiyo kliniki ya biashara. Sasa kwa wale wafanyabiashara wa mikoa hii ya Ziwa, hata mlioko Mwanza, Shinyanga, Bariadi, Simiyu, njooni wote hapa Nyakabindi kwenye hii kliniki, ili kama mna matatizo yoyote ya kibiashara, mambo ya viwango, mambo ya TBS, mambo ya FDA, mambo ya GSI, mambo ya barcode, mambo ya export, yote mtakuta madaktari kwa kutibu matatizo yenu. Sasa kwa vile kesho ndio kilele cha maonyesho haya, leo ninaongea kidogo na yule ofisa wa TanTrade anaohudumia, anaoshughulikia kliniki hii ya biashara, atueleze kidogo mwitikio ukoje.
Mwitikio ni mkubwa, watu wengi wamekuja kupata huduma kwenye kliniki ya biashara. Mpaka kufika leo tumepata zaidi ya watu 70 ambao wamepata kujua taratibu mbalimbali za kuweza kufanya biashara na kurasimisha biashara zao. Tunaweza tukapata maelezo zaidi kwa daktari aliyekuwepo kwenye huduma hii. Karibu.
Basi kabla sijaongea na daktari, jamani, kwa wafanyabiashara wa Simiyu, hata wale wa Mwanza sio mbali, hata wale wa Shinyanga sio mbali, siku ya kesho kwa sababu ndio kilele, jamani jitokezeni kwa wingi mje mpate matibabu ya biashara zenu. Ndio maana mnaona kuna watu wanafanya biashara, biashara za wengine zinakuwa, wanafanikiwa, zinaendelea, na biashara za wengine zinakuwa zimebaki pale pale, zinasinyaa na nyingine zinakufa. Huo ni ugonjwa. Madaktari wa kutibu matatizo ya biashara wako hapa ndani ya viwanja vya Nyakabindi. Hapa kuna mmoja wa madaktari, atanitambulisha jina.
Naitwa Dennis Thomas Kijazi, ni afisa vipimo mwandamizi, wakala wa vipimo Simiyu, lakini tuko kwenye maonyesho haya ya SIDO kitaifa kwa ajili ya kuwaelimisha wajasiriamali wadogo wakati ili waweze kukua na wenyewe kwenye Tanzania ya viwanda.
Sasa nyinyi mmeitwa kwamba ni madaktari kwenye haya maonyesho ya SIDO, mnatibu nini hasa?
Mara nyingi hapa wagonjwa wetu wengi wanakuja hasa kwenye dawati langu kama wakala wa vipimo. Tuko taasisi nyingi, lakini wakala wa vipimo tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha na kuwapa ushauri katika ufungashaji na matumizi sahihi ya vipimo.
Tunaendelea kuwatembelea hawa mnaowaona jamani ni wagonjwa, watanitambulisha majina.
Naitwa Ana Rafaeli Kasililwa, ni mjasiriamali msindikaji kutoka mkoa wa Katavi.
Naitwa Elizabeth Mazala, mjasiriamali msindikaji kutoka mkoa wa Katavi pia.
Mmekuja kwa madaktari, mnaumwa nini kwenye biashara zenu?
Tumekuja kliniki, inaitwa kliniki. Tumekuja na bidhaa zetu. Kumekuwa na mapungufu katika vifungashio hivi. Tumekuwa tukijaribu kuvirekebisha, lakini hatukujua kwamba kuna kliniki kumbe. Lakini kufika katika maonyesho haya kumetufungua macho zaidi. Na niseme tu tumejifunza vitu vingi sana, kwamba katika lebo hizi kumbe kuna vitu muhimu ambavyo hatuvifanyii kazi, lakini kwa sababu ya kutokuelewa. Lakini kutoka katika maonyesho haya ya Simiyu ya SIDO tumejifunza vitu vingi na tumeahidi kwamba wakati mwingine tukirudi tutakuja ni watu wa tofauti kabisa na pengine tusifike kliniki.
Asante sana jamani, kwa vile kesho ndio kilele cha maonyesho yenyewe, wale wafanyabiashara wengine wote, wajasiriamali wengine wote wenye bidhaa zenu, zileteni hapa kliniki ziangaliwe, mtapewa ushauri ambao utaziboresha zaidi. Mama, kwa upande wako?
Kwa kweli sina tofauti sana na mwenzangu, kama alivyosema, tumepata mafunzo ambayo tunaenda kuboresha zaidi bidhaa zetu ili ziweze kutoka nje ya mipaka. Maana bidhaa tulizonazo tunaziuza kwetu Katavi. Tumekuja Simiyu tumejifunza zaidi. Kwa maana hiyo sasa mafunzo tuliopewa tumepata uwezo wa kuzitoa nje ya mipaka nchi ya Tanzania. Kwa maana kwamba tunaitwa wajasiriamali wadogo, mwisho wa siku tutakuwa wajasiriamali wa kati na kuwa wakubwa kabisa.
Asante sana. Hii pia ni habari njema. Wajasiriamali wadogo, mnaitwa wadogo kwa sababu bidhaa zenu zinasambaa kidogo. Siri ya mjasiriamali kutoka mdogo kuwa wakati na kwenda kuwa mkubwa ni uwezo wa kuzalisha bidhaa nyingi zitakazotapakaa sehemu nyingi na kukamata masoko mengi zaidi hata nje ya mipaka yetu. Sasa hawa watu wa TanTrade na hiyo kliniki yao ya biashara wanatoa mafunzo ya namna hiyo. Kuna mwingine hapa,
Kwa jina naitwa Josam Kamaza kutoka OSHA.
OSHA. Hebu tuambie, nyinyi mmekuja kutoa tiba gani watu wa OSHA kwenye hii kliniki ya biashara?
Hapa sisi tumekuja kutoa tiba kwa maana ya kuangalia changamoto ambazo wafanyabiashara na wajasiriamali wameweza kukutana nazo, hasa katika upande wa afya na usalama, katika uzalishaji na katika usambazaji wa mali zao. Naam.
Tunaendelea na mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mtu ambaye ni mjasiriamali, anaonekana ana unga halisi wa muhogo.
Na kwa majina naitwa Abdulkarim Sadiki, ni mwakilishi wa Kigoma One Products.
Jina?
Sisi tunazalisha unga wa halisi wa muhogo ambao umechakatwa kwa mashine. Kwa maana ya kwamba ule unga, baada ya kuandaa muhogo ule, muhogo uliweza kumenywa, baada ya kumenywa ukakatakatwa kwenye vipande, tunasema ni chips vidogo. Baada ya hapo vikaingizwa kwenye mashine ambazo zinatengenezwa na SIDO. Mashine zile ilisaidia kwenye kuchakata ule muhogo, na baada ya hapo ukafanywa pressing kwa ajili ya kutoa yale maji maji ambayo yanapatikana kwenye muhogo, ambao kwa kiasi kikubwa inakuwa ni starch. Kwa hiyo ile ikatolewa, baada ya kutolewa ukabakia muhogo ambao una unyevunyevu, ule muhogo ukawa umeanikwa juani. Kwa hiyo ndani ya masaa 3, 4 mpaka 5 ule muhogo ukawa umekauka, kwa sababu unawahi kukauka kwa sababu huwa kile kiwango cha maji ndio kimefanya nini, kimepungua. Baada ya hapo tukafanya kuusaga ule unga wa muhogo. Kwa hiyo process yote huwa inafanyika ndani ya siku moja. Kwa vile virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye muhogo huu vinakuwepo katika hali ya juu. Kinachokuwa kimepungua hapa ni ile starch ambayo pia huwa ina faida yake, inatumiwa tena sehemu nyingine. Kwa hiyo pia unga huu ni mzuri kwa watu wale ambao hawataki kutumia starch kwa wingi. Lakini pia una vitamins, lakini pia kuna vitamin A, vitamin C na kuna folate acid ambayo pia huwa inapatikana kwenye unga huu. Unga huu ni laini na ni mzuri kwa kutumia kwa ajili ya kula ugali, ukitumia kwa ajili ya uji, lakini pia kwa watu ambao wana utaalamu unaweza kutumia kupikia keki au maandazi, lakini pia unaweza kumix kwenye dona ukapata ugali mzuri kabisa.
Na kliniki hii kufika leo hapa tumedhaminiwa na benki ya NBC, ndio walikuwa wadhamini wetu wa kliniki hii.
Okay.
Lakini pia tuna madaktari mbalimbali wanaangalia vipimo, watu wa TFDA, kuna watu wa SIDO kwa ajili ya teknolojia, kuna watu wa mkemia mkuu kwa ajili ya kucheki ubora wa bidhaa, kuna watu wa TIRA kwa ajili ya insurance ya bidhaa zao, kuna watu wa EPZA kwa ajili ya mazingira maeneo ya uwekezaji na kuna watu wa Pamba na kuna watu wa OSHA kwa ajili ya kuangalia viashiria mbalimbali vya maeneo ya kazi, na watu wa TRA kwa ajili ya kodi. Karibu sana.
Tangu mmeanza ni wangapi ambao wamesha nani?
Na TanTrade na wenyewe kwa ajili ya masoko pia.
Tangu mmeanza ni wangapi wamekuja wakapata elimu hii?
Kwa hapa Simiyu watu 60, wafanyabiashara 60.
Watu 60. Wafanyabiashara 60.
Na wengine wanaendelea kama huyu unamuona, na wengine wanahudumiwa hapa.
Na mnawaunganisha kwa wale ambao pengine hawajawa na hawajawaona watu wa TBS, TFDA na nini.
Yes. Kama ana shida ya mtaji au teknolojia anaenda SIDO au NBC. Kama ana shida ya ubora anapelekwa TFDA na TBS.
Baada ya kuwasikiliza changamoto yao kubwa ambayo umeiona ni nini hasa?
Kama kwa ajili ya vifungashio, mtaji na ubora wa bidhaa, hawana alama za ubora Na wengi hawajapita na vifungashio
Mtaji. Vifungashio. Okay. Kwa hiyo kwa maana kupitia maonyesho haya tuashumu kwamba tayari mmeshapata matatizo in general kwa wale wachache waliofika na namna ya kuwasaidia mmeshawaelekeza.
na masoko ambayo TanTrade
Kwa hiyo tunatarajia pengine mwakani wakifanya kama ni hapa au sijui watapeleka wapi, watu watakuja tayari wamekwisha pata hiyo elimu na wanaitumia.
ndio
Kwa sababu lengo letu ni kwamba tunao wazalishaji wengi na wana uwezo wa kuzalisha, lakini hawana tu ile elimu. Anahitaji afungashe namna gani, aweke kwenye yale vifungashio vya namna gani, ile kupreserve yale mazao yake au nini ile kama bidhaa ambayo ameshaichakata kwa muda.
Fungashio hiyo bidhaa ambayo ameshaichakata.
Wengi unakuta anatengeneza, ukienda kwenye miji wako wengi tu, kwa mfano wasindikaji, utakuta jamu iko ya kutosha, sijui vitu gani chungu mzima, lakini viwango, vifungashio bado ni tatizo, lebo bado ni tatizo.
lebo tatizo,
Mwingine anaandika na kalamu pale pale, sasa ile kidogo inaharibu, lakini uwezo wanao wengi.
ndio. Na pia kuna watu wa vipimo hapo.
Kwa mimi nashukuru kwa kliniki hii. Kwanza tulimshukuru hata Mheshimiwa Mwijage kuianzisha, kwa sababu wengi sasa wanapata nafuu kwa kuja kupata elimu katika sehemu moja. Kwa mfano akija hapa atawakuta wote anaowahitaji. Kama anamtaka waosha atampata, anamtaka TFDA atampata, anamtaka sijui wa TBS anampata.
Wakala wa vipimo hapo.
Ni kitu ambacho kinawasaidia sana. Sasa katika hili mimi naomba sana pengine baada ya haya maonyesho isiishie hapa, hizi kliniki ziwe nyingi na zinaweza zikawa zinahama kutegemeana na maeneo ili walau wafikiwe walio wengi.
Sawa.
Lengo letu ni mkulima wa kawaida aweze kupata elimu hiyo na aweze kuzalisha vizuri.
Na pia mheshimiwa, sambamba na kliniki hii tulikuwa pia na mafunzo ya siku 3.
Yeah.
Tulianza tarehe 24 na 25 na 26, leo yameisha, na kesho pia tunaendelea mara ya mwisho. Kati ya wanafunzi waliofundishwa ni zaidi ya 300 mpaka kufika leo. Wote walifundishwa taratibu mbalimbali, watu wa TBS walipresent, watu wa vipimo walitoa maelekezo jinsi gani ya kuweza kufungashia, jinsi gani ya kuweza kuweka lebo, watu wa TRA wametoa mada yao jinsi gani ya kuweza kuchakata, ya kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kisahihi. Watu wa TanTrade tumewaelekeza jinsi gani ya kuweza kuhakikisha bidhaa yako inaboreshwa ili aweze kufikia kwenye soko la ndani au la nje ya nchi. Kwa hiyo pia tumeweza kutoa elimu, tunaamini kwamba wanaweza kubadilika next time.
Yenyewe ambayo ililiona kwamba hili ni tatizo baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza habari ya Tanzania ya viwanda, uhitaji wa viwanda na uhitaji wa Tanzania kuelewa mwelekeo wa Tanzania ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini wengi tulionao ni wazalishaji wadogo wadogo wa kawaida ambao wanafanya kazi hizi za uzalishaji, wanalima mazao mengi, lakini wanakosa pengine ile namna tu ya kuweza kuyasindika na kuweza kuzalisha vizuri kwa wingi na yakatunzwa yakapata soko zuri. Sasa wizara ililiona kwamba hili ni tatizo, ni changamoto. Kama tumeingia kwenye Tanzania ya viwanda, SIDO wanafanya kazi yao kubwa sana ya kuelimisha vikundi mbalimbali na kutengeneza mashine ambazo ni za rahisi, za bei ndogo, ambapo mtu wa kawaida tu kwa level ya nyumbani, level ya familia anaweza akafanya. Lakini changamoto iliyopo ni ile elimu ya wazalishaji wenyewe. Hawajajua namna pengine kama yeye ni mzalishaji pengine anasindika mazao, anahitaji afanye kitu gani. Hajui ule ubora wa mazao, anatakiwa uangalie yao ya aina gani. Hajui pengine kama kuna swala la kuweka kwenye vifungashio amuone nani na vinatakiwa vifungashio vya namna gani. Hajui zile condition za msingi zinazotakiwa kwamba unapotengeneza bidhaa yako inatakiwa ikae kwa siku fulani, labda inatakiwa iwe na vitu fulani wekwe, au kama haiwekewi pengine vitu vya kuweza ku preserve, basi afanyeje? Ni lazima upate maelekezo ambayo unaweza kuyapata. Sasa haya wengi walikuwa hawayajui na wengi hawajui hata yale mazingira tu ya kazi wanayofanyia. Na unakuta mtu anafanya kazi katika mazingira ambayo pengine kiafya sio mazuri sana. Sasa hapa unapopata hiyo elimu, anaeleweshwa, anajua ili ufanye biashara yako vizuri, utambulike kisheria, lazima kuna mambo ya msingi ya kufuatia. Lazima kuna swala la TRA, lazima kuna swala la vipimo, kuna swala la vifungashio, kuna swala la mabenki ambayo pia yanasaidia. Kwa hiyo wanachukua hatua hiyo kwa sasa katika mwelekeo tunaokwenda, tutajikuta tuna wazalishaji wengi wadogo wadogo wanazalisha mazao yenye viwango ambayo itawapa soko pia ndani na nje ya nchi. Kwa sasa kupata nje ni ngumu sana kwa sababu pengine viwango bado havijawa vizuri au na ule ubora haujawa mzuri sana. Kwa kliniki hii walau mtu anaelewa na anajua hata kama ni mazao yao anatakiwa afanyeje, kama ni shambani anatakiwa afanyeje. Kwa hiyo mimi ninachosema, Wizara ya Viwanda na Biashara imebuni jambo la msingi sana. Mwanzoni mtu ukisikia kliniki unafikiri ni kliniki ya ugonjwa. Kumbe ni kliniki nyingine kabisa ambayo inamwandaa mfanyabiashara kuweza kufanya biashara yake vizuri kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi hii.
Mimi naitwa Evans Gwalino Luhimbo, ni mkuu wa kitengo cha wafanyabiashara wa kati na wadogo Kutoka benki ya NBC. Sisi kama NBC, benki kongwe hii, tuko hapa Nyakabindi Simiyu tukishirikiana na washiriki wenzetu wa kibiashara SIDO katika maonyesho haya ya wafanyabiashara na viwanda vidogo kuhakikisha kwamba tunatoa tiba. Nikisema tunatoa tiba, utaona kuna kliniki yetu ya kibiashara hapa maalum kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo katika changamoto zao, kuwawezesha kukuza biashara zao ili ziweze kuwa endelevu. Vile vile kwa kuwa endelevu huko zitachangia katika ukuaji wa viwanda kwa nchi hii ya Tanzania, lakini vile vile itasaidia vile vile katika ukuaji wa uchumi. Ikumbuke kwamba serikali hii ya awamu ya tano ina nia kubwa kabisa ya kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Sisi kama NBC tuna washiriki wenzetu wa kibiashara ambao tunashirikiana nao wakiwemo SIDO, akiwemo TanTrade ambao utamuona hapa. Na katika maonyesho haya sisi ni moja wa wadhamini, na kwa kuwa wadhamini inaonyesha kwa jinsi gani benki yetu ipo makini na ipo serious kabisa katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi hii. Na sio maonyesho haya, tutakumbuka miaka hii miwili iliyopita, mwaka huu tumekuwepo pale Sabasaba tukishiriki maonyesho yale ya kibiashara, na tumekuwa moja wa sponsors na tumeweza pale kuongea na kuwawezesha wafanyabiashara wetu wengi sana kupitia klabu yetu ya kibiashara ya Business Club, tukishirikiana na washiriki wenzetu wa kibiashara kama TRA, TanTrade, TCCIA na Tanzania Investment Center. Vile vile tulikuwepo kwenye maonyesho ya Nane Nane ambayo yalifanyika kule mkoani Geita, mkoani Simiyu, sorry, yalifanyika hapa hapa Simiyu, lakini tulikuwepo vile vile kwenye maonyesho ya madini ambayo yalifanyika Geita pale. Kote huko sisi tumekuwa washiriki kama tunashiriki, lakini vile vile sponsors, na hilo linaonyesha jinsi gani benki hii imejikita katika kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wake wanawezeshwa kimaarifa, na katika kuwezeshwa huko wanakuwa chachu kubwa ya maendeleo ya uchumi wa taifa hili.
Tukielekea kilele cha maonyesho ya SIDO hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu, kesho ndio maonyesho yanafikia kilele. Sasa leo nimebahatika kumpata Rasi wa Simiyu Mheshimiwa Jumanne Sagini, hali kadhalika mkurugenzi mkuu wa SIDO ambaye yeye ndio mwenye maonyesho yake. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Rasi, mwitikio kwanza ukoje kwenye maonyesho yenu mpaka leo wakati kesho tunaenda kwenye kilele?
Mwitikio kama ulivyouona na ambavyo imekuwa ikitangazwa kwenye vyombo vya habari ni mzuri, na sisi Simiyu hususan Bariadi hapa tunafarijika sana kwa sababu ni maonyesho ambayo hayakuandaliwa kwa muda mrefu kama tulivyozoea Nane Nane, maandalizi yake yanaanzia Januari, lakini haya maandalizi yake yameanza kama miezi miwili iliyopita. Lakini mwitikio wa watu kutoka maeneo mbalimbali waliokuja kuonyesha bidhaa zao kutoka karibu kanda zote za Tanzania, lakini na wengine wametoka nchi za jirani. Tumeona baadhi wametoka Uganda, wengine Burundi, nadhani na wengine Mozambique. Wote hawa wamesaidia kuongeza chachu, lakini zaidi teknolojia mbalimbali ambazo zimeonyeshwa na SIDO kwenye zone mbalimbali. Umeona zone ya Dar es Salaam wana mambo makubwa pale, zone ya Iringa, Mbeya kule, karibu kila eneo kumekuja na flavor tofauti ya technology. Kwa hiyo mimi vile tunavyoelekea mwishoni, niwasisitizie wananchi ambao wako karibu na maeneo ya Simiyu hususan Bariadi, mikoa ya jirani kama Mara, Mwanza, Shinyanga, Singida, upande wa Arusha tunaopakana nao, kwa kweli waje waone vitu ambavyo vimefanywa na SIDO ambavyo tunaweza kuvitumia kwenye maeneo yetu ili kuboresha na kuchangia katika uchumi wa viwanda ambao umekuwa ukizungumzwa na kusisitizwa na Rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kama mlivyomsikia Rasi wa Simiyu Bwana Jumanne Sagini akiwasisitiza ile mikoa ya jirani karibu na hapa, Mwanza, Shinyanga, hata Arusha, mje muone kazi nzuri iliyofanywa na SIDO kwenye mashine za viwanda vidogo vidogo. Na kiukweli kabisa kama hujaja hapa Simiyu Huwezi kujua ina maana gani Tanzania ya viwanda, kwa sababu SIDO atafanya Tanzania ya viwanda iwe Tanzania ya viwanda vya Kitanzania na kwa teknolojia ya Watanzania wenyewe kupitia SIDO. Na mkurugenzi mkuu wa SIDO hapa atatueleza kidogo mwitikio ukoje kwa upande wako mkurugenzi wa SIDO, na kazi nzuri ambayo mmeifanya kule tumekuwa tukiiona.
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwa kweli mwitikio ni mzuri kama nilivyokwisha tangulia kuzungumza rasi, ni kwamba sisi kama SIDO tumehakikisha kwamba wajasiriamali mbalimbali wanakuja kushiriki katika maonyesho haya. Mikoa yote imewakilisha kutoa nadhani mkoa mmoja miwili ambao ni Mtwara, lakini mikoa mingine wajasiriamali wameweza kufika, na teknolojia kwa kweli zipo nyingi na ziko za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo kwa kweli yanahamasisha na waonyesha Watanzania kwamba wanaweza wakaanzisha hivi viwanda. Hivi viwanda vidogo havihitaji mtaji mkubwa, havihitaji elimu kubwa. Kwa hiyo ni viwanda ambavyo Watanzania wanaweza wakavianzisha. Kwa kufanya hivyo basi tunaweza kuwa na Watanzania ambao wanaweza kuwa na viwanda. Lakini kikubwa ambacho tunaendelea kusisitiza ni kwamba tunaanza na vidogo, lakini tunahakikisha hivi viwanda vidogo vinakuwa. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi ambao wako jirani na mkoa wa Simiyu waweze kufika kwenye maonyesho haya. Sio walioko tu jirani, lakini vile vile walioko hapa Simiyu waweze kufika na kuona hiyo nafasi ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye Tanzania ya viwanda.
Asante sana. Mtu wa mwisho kuzungumza naye siku hii ya leo katika hiki kipindi kabla ya kilele hapo kesho ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka. Labda tu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza mwelekeo ukoje mpaka sasa, kwa sababu kesho ndo tunaelekea mwisho wa maonyesho haya ya SIDO hapa Simiyu.
Mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri na ni mzuri kwa sababu audience ambayo ni kundi lengwa la Wanasimiyu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kuja kujifunza. Utaona hapa kila mashine unayoigusa ina oda na teknolojia nyingi zilizoletwa hapa zimepata wateja, na turn up ya watu wa Simiyu kwa kuanzia na wananchi wenyewe wa Nyakabindi kwenye kata hii wilaya ya Bariadi, lakini wananchi kutoka halmashauri zetu sita zote za mkoa wa Simiyu wamepata nafasi ya kuja, na teknolojia zote, mashine zote ambazo zinahusiana mambo ya kilimo zimepata wateja. Kwa hiyo mimi naona kwamba imekuwa ni nzuri, lakini pia biashara imefanyika. Wajasiriamali wa Simiyu wamefanya biashara, utaona kwenye chakula wamefanya biashara, kwenye bidhaa ndogo ndogo wamefanya biashara, na hata kwenye maeneo ya kulaza watu mjini utaona wamefanya biashara. Na sisi wakati wote tunasema huu ni mkoa ambao tunauendesha katika mtazamo wa kibiashara zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunapavia vyumba vimejaa, watu hawana mahala pa kulala, wameenda kulala Bunda. Sisi tunaona kwamba riziki hiyo walau watu wamepata. Ndio
Mheshimiwa Mtaka, kabla hujaja mkoa huu wa Simiyu ilikuwa ni ile mikoa ambayo mtu hana hata hamu ya kufika. Hapa kwenye viwanja hivi Nyakabindi lilikuwa pori. Mmeugeuza mkoa sasa hivi watu wanakimbizana kuja Simiyu. What is the driving force behind? Yaani wewe una nini cha ziada ambacho kinafanya unaweza na kubadilisha namna hii mkoa?
Mayalla, hakuna ziada. Haya ni matokeo ya what you can call a shared vision. Tungetamani sisi kama viongozi Simiyu ifananeje kesho, lakini tunayatoaje yale ambayo Mheshimiwa Rais anasema huko juu? Kwa sababu yote tunayofanya hapa, ukisoma kwenye dira yetu ya taifa, ukisoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ya Bunge la 2010 na hotuba yake ya kwanza 2015, ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia sisi wenyewe kwenye vision ya mkoa tunasema tungehitaji, pamoja na vitu vyote ambavyo Simiyu tutavifanya, tungehitaji tuwe na matukio mengi ya kibiashara yatakaoupa mkoa fursa ya kuweza kuchangamanisha kila ambacho sisi tunakifanya katika kuongeza thamani na watu wa maeneo mengine. Kwa sisi kwenye market strategy hili la SIDO, matukio kama ya Nane Nane na matukio mengine ya kibiashara ni miongoni mwa mambo ambayo kwa pamoja tunayabeba kama driving force ya uongozi kama mkoa ambao tunautambulisha kama mkoa ambao una ajenda zake. Na sisi wakati wote tunasema Simiyu na watu wa Simiyu, they know what they want. Tunajua tunachokitaka na tunajua namna gani tutafika huko tunakotaka kwenda. Na wakati wote nimezungumza, Hata mwananchi wa kawaida ndani ya mkoa huu, hata ukimuuliza mgambo wa Simiyu, anajua mkoa umetoka wapi, upo wapi na tunataka kwenda wapi. Driving force ni vision ambayo tunaishare sisi kwa pamoja, viongozi wachaguliwa, viongozi wateuliwa, wananchi wetu, na kwa pamoja tunasema tunaitengeneza Simiyu moja ambayo tunaiandaa kwenda kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda.
Wapenzi watazamaji, hiki anachokifanya RC Mtaka na timu yake ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanywe na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kiongozi unakuwa una vision, ni visionary leader. Lakini visionary leader peke yake haitoshi. Kuna viongozi wanaitwa transformation leaders, watu ambao wanaweza wakatransform. Sasa ili uwe na uwezo wa kufanya transformation, wewe mwenyewe lazima uwe una powers from within. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hii type ya watu kama wakina Mtaka, mnaweza mkaona mtu kama Gambo pale Arusha, kijana kama Makonda pale Dar es Salaam, ni viongozi ambao ni wakuu wa mikoa wenye powers from within, wanatumia power zao kufanya transformation, kubadilisha maisha ya watu kuwa maisha bora na kutekeleza kauli za Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa vitendo za kutengeneza Tanzania bora, Tanzania ya viwanda. Labda la mwisho, Mheshimiwa Mtaka, kwa vile kesho ndio kilele cha maonyesho yenyewe, una lipi sasa la kuambia wakazi wa Simiyu na mikoa jirani kuja katika kilele, na mgeni atakuwa nani? Alafu tutakuwa tumemaliza.
La kwanza, tunawalika Watanzania wote kufuatilia matangazo ya kilele cha maonyesho ya SIDO moja kwa moja, yatakuwa mubashara au live kupitia televisheni Shirika la Habari la Taifa la Utangazaji la Taifa TBC, na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na mikoa jirani tunawakaribisha kuwepo uwanjani. Kuna faida, anayefuatilia kwenye matangazo yatakayokuwa live kwenye TBC atapata nafasi ya kuona kilichojiri kwa siku 7, atapata nafasi ya kusikiliza hotuba za viongozi na uelekeo wa Tanzania ya viwanda, tukiamini kwamba Tanzania ya viwanda tunaanza na SIDO. Lakini atakayepata nafasi ya kuja uwanjani atapata nafasi ya kuona teknolojia, anaweza akapata matamanio. Tunaamini kwamba watu wote, sehemu kubwa ya sisi tuliokuja mjini, tuna vijijini kwetu. Huko vijijini watu wanalima mahindi, wakivuna mahindi wanapula mahindi kwenye magunia, lakini uweza ukaja hapa viwanja vya Nyakabindi kesho ukaondoka na mashine kwenda kupukuchua mahindi. Lakini huko vijijini tuna mahindi, wakati mwingine mvua sio nzuri sana, mahindi yanaharibika. Watu wanalia Mwenyezi Mungu, mvua imeharibika, haijaja, mahindi yameharibika, tutafanyaje? Lakini kumbe ukija hapa utaona mashine nzuri ambayo unaweza ukasaga mabua ya mahindi ukatengeneza chakula cha mifugo kwenye eka moja ambayo ungevuna gunia 4 kule kijijini. Unamlaumu Mwenyezi Mungu kwamba hajaleta mvua, ukajikuta umesaga mabua kwenye chakula cha mifugo, ukamuuzia mwenye ng'ombe, ukapata pesa ambayo thamani yake ni zaidi hata ya mahindi ambayo ungevuna kwenye shamba. Kwa nasema tuna teknolojia na mashine nyepesi kwa mwananchi ambazo ziko affordable kwa lugha ya Kiingereza. Na wakaribisha wananchi wote kwenye viwanja. Mgeni rasmi siku ya kesho atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage. Wakati wote Mheshimiwa Waziri amewahamasisha Watanzania kwenda kwenye Tanzania ya viwanda, na sisi kama mkoa tunasema Tanzania ya viwanda inaanza na SIDO. Tunaomba watu waje uwanjani waone kwa macho kwamba kweli shirika letu la viwanda vidogo SIDO wameweza kufanya mapinduzi makubwa kwa kuja na teknolojia nyepesi nyepesi nyingi sana kwa makundi ya Watanzania kuweza kuzitumia na kwa gharama nafuu sana. Mashine za kufyatua tofali, mashine za kutengeneza kusaga unga ndogo kabisa, mashine za kusaga karanga, za kupukuchua karanga, za kupukuchua mahindi, za kutengeneza vyakula vya kuku, vyakula vya mifugo kama ng'ombe, lakini mashine, majiko banifu mazuri tu, majiko ya kuweza kutumia kwenye mashule, majiko ambayo yanaweza kutumika kwenye mazingira ya nyumbani, lakini akiwa hatumii mkaa mwingi. Teknolojia zote hizi zipo kwenye viwanja vya maonyesho vya Nyakabindi, na sisi kama uongozi wa mkoa tunawakaribisha sana Watanzania wote, tunawakaribisha wananchi wote, tuonane Nyakabindi 2018 SIDO Simiyu.
Na kwa maneno hayo ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, mimi naomba nithibitishe mimi kama mimi, kiukweli najisikia very proud kufanya kazi na watu type kama ya Mtaka na rasi wake Sagini. Hawa ni watu ambao wamekuja mkoa wa Simiyu. Kiukweli hapa tulipo Nyakabindi lilikuwa pori, wametransform Simiyu, mji wa Bariadi. Sasa hivi watu unakuja unakosa pa kulala, watu wamejaa.
Sasa viongozi wa namna hii ni viongozi ambao wanaitwa people with power. Natoa wito kwa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, katika kutengeneza safu zako za viongozi, anza kufanya kitu kinaitwa kidogo kama aptitude test, kuwapima wana uwezo gani, ili viongozi wote watakaoteuliwa kushika nafasi za uongozi wa umma wawe ni watu wenye capability, wawe capable, wana uwezo wa kudeliver na kuleta mabadiliko, changes na transformation, pamoja na kuwa na vision ya kuibadilisha Tanzania kwenda kwenye Tanzania ya viwanda unaoitaka. Sasa huyu Mtaka na mwenzake Sagini wameonyeshea mfano. Kiukweli hapa Simiyu pamebadilika. Tunatamani wakuu wengine wote wa mikoa msione aibu kuja kujifunza kwa Mtaka na Marasi, mje mjifunze kwa Sagini kwa lengo la kuisaidia taifa letu na kuisaidia nchi yetu. Kufikia hapa basi tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya SIDO hapa Simiyu. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu na rasi wake Anthony Mtaka na Jumanne Sagini, PPR iko very proud kuwa associate na maonyesho na kuitwa. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ambayo tuko hapa Simiyu ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, Kevin Kongojole na watu wa logistic, kwa niaba ya televisheni ambazo zimekuwa zikionyesha vipindi hivi kutoka hapa Simiyu, kwa niaba ya nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkiangalia vipindi hivi na hata ile hoteli ambayo tunalala pale Sungi ambayo inatuhudumia, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.